Habari za asubuhi na taarifa maalum kutoka klabu ya Yanga. Hii ni taarifa ambayo inahusiana na jambo ambalo limetokea jana. Kama wote ambao tunafahamu, jana mfanyakazi wetu Senzo Mazingisa alipata tatizo la kuitwa kituo cha polisi kwa madai kwamba alihusika na upangaji wa matokeo, na kesi hii imepelekwa na klabu ambayo nadhani wote mnafahamu ni nane. Jambo hili sisi kama uongozi hatukulifurahia na hatukulitegemea, na sababu kubwa ni kwamba masuala haya yanayohusu mpira miguu na changamoto zake, tunaamini kwamba katika swala la utawala bora yalitakiwa yaende kwenye taasisi zinazosimamia mchezo wa mpira miguu, aidha moja kwa moja kwenye shirika la mpira TFF au kupitia kamati zake, lakini hatukutegemea kwamba swala la mpira linaenda kituo cha polisi. Na sisi kama klabu na kwa niaba ya wapenzi na wanachama tuhakikishie wadau wote wa mpira miguu kwamba kama klabu tumesikitishwa na kitendo hicho, na tuna imani kwamba miongozo na msimamo wa klabu na msimamo wa maendeleo ya mpira utasimamiwa kwa misingi kwamba ni vyema masuala yote yanayohusu changamoto, matatizo yanayohusiana na mpira miguu yaende kwenye taasisi husika. Jambo hili lisichukuliwe kama swala la mtu binafsi. Kama kuna jambo lolote ambalo taasisi haiamini kama imetendewa haki, basi iende kwenye vyombo ambavyo vinahusika. Ni imani yetu kwamba tukifanya vile tutaendeleza mpira wa nchi yetu, na tukumbuke tu kwamba kumwambia klabu au mtumishi wa klabu kwamba amepanga matokeo, hiyo ni sifa mbaya na haiharibu tu klabu, inaharibu tasnia nzima ya mpira na inaharibu tasnia ya nchi. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Ombi letu tu ni kwamba masuala yote yanayohusiana na mpira wa miguu yaende kwenye taasisi husika. Tuna imani kwamba wanaohusika leo wanaitambua na wamefanya kwa nia ovu, lakini tuna imani wanaohusika na waliopelekewa tatizo hilo watalihamisha na kulipeleka kwenye taasisi husika. Kama klabu, uongozi na wadhamini, tuko tayari kutoa ushirikiano kwa watakaohusika, iwe ni taasisi za serikali au shirikisho la mpira miguu, kwamba tuko tayari kutoa ushirikiano jambo hili liishe na maendeleo ya mpira yawepo. Asanteni sana kusikiliza.
Asante, Chairman. Thank you very much for the opportunity, Chairman. I would have loved maybe to echo your sentiments that if something is wrong in football, football people must deal with it. Firstly, I would like to say that I am disappointed. I am shocked at what has happened yesterday. But I am not naive to think that this was not expected. I was expecting it. When you do something good with good institution and good people, you are bound to get these attacks. So as a club, we are aware of what is happening. We are following all necessary protocols. Yesterday, I was asked to come and give a statement at a police station. Apparently, there's an allegation of match tampering. So, when you're in football, especially at my level, you must always expect these things to happen. This is not a new thing. It does not only happen to me as an individual, but it happens to a lot of administrators. You can't be at the level of executive football management and think that you won't get these attacks. It's part of the game. It's part of the contract that we signed. It's part of who we are. I'm very proud of the progress that the club is making. Chairman, you will agree with me that you're on the right path. With the support of all our sponsors, everything is seems to be falling into place. That is bound to attract some animosity. That is bound to attract unhappiness and uneasiness, because the end goal is very clear that we are heading to the right direction. So I would like to assure our members, fans, stakeholders, sponsors, and the good wishers of this club, and not forgetting the ancestors of this beautiful club, that we will go through this.
We must allow the authorities to do their work. It is their prerogative to investigate and do whatever is necessary. If there's a complaint that is laid, they must do their work. So we support that process. We will cooperate. I am here to stay. I am here in Tanzania. I am here as an official of Young Africans. Mimi ni mwananchi. Mimi ni supporter mkubwa wa Young Africans. So whatever is happening out there is part of the game. We don't take it to heart. We are not taking our eyes off the ball. We need to focus on what we plan to do. So we're going ahead and let the process unfold. But just to emphasize as I close my remarks that it's very disappointing and shambolic for certain individuals to go out their way to try and tarnish my name. It's part of the game. Otherwise, we would not be these renowned administrators in football if we were not confronted by these challenges. It's a challenge, we take it head on, and I'm sure that the club is focused, we will not be deterred by this incident. So we thank you very much. We needed to come up and do an official statement, and we are also appreciative of the support of our fans out there. Let's focus on football and leave the politics out of our football. Asanteni sana.
Ya, nadhani baada ya kusikia Senzo mwenyewe, niseme tu kwamba sisi kama klabu tuko na wadhamini, tuko pamoja na mhusika, tuna imani kwamba hajafanya kosa lolote, lakini tuko nasema kwamba tutatoa ushirikiano, na kwa wapenzi na wanachama wa Yanga, tulieni, tuendelee na shughuli zetu. Sasa hivi sisi tuna malengo mawili makubwa. Moja ni kwenda kwenye mabadiliko, kwenye muundo mpya wa usimamizi wa klabu na kuchukua ubingwa wa nchi. Kwa hiyo tusiyumbishwe na hizi habari za mitaani. Asante sana.
Asante. Done.